Kwa heshima na taadhima, karibu sana. Usimame mahali hapa pamoja na mchungaji wakati watoto wako tukienda kumpongeza Mungu kwa ajili yako. Tunakaribisha pia. Basi karibu praise team, wakati tunaenda kumpongeza mchungaji wetu. Tutaanza kanisa zima. Shemasi Mwakifuna, kaomba utaweza kuorganize huko kuanzia nje na kuendelea kama kawaida. Mungu awabariki.
Uliyofanya ni mengi maishani mwangu, sitachoka kamwe kukusifu daima. Baba, Baba, umetukuza na mengi, ewe Bwana, ndiyo maana leo tunakuinua. Bwana Yesu, ndiyo maana umetulinda, umetutetea, ndiyo maana leo nainua jina la. Waweza, waweza, we. Unaweza, waweza, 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 waweza wewe. Haleluya. Waweza, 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 waweza. Watosha, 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 watosha wewe. Ndio maana mimi hata kama umekaa unaweza kunyosha mikono yako. Unapunga taratibu, unapunga mkono wako.
Amen, amen. Baada ya kanisa zima sasa itafuata watu binafsi wale waliojiorganize. Tunaanza na familia ya Mr. na Mrs. Mbogo.
Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna, hakuna mponyaji kama wewe, hakuna kimbilio kama wewe, hakuna.
Baada ya watoto watafuata WWK. Baada ya WWK watafuata CMF.
WWK, na sisi tunayo kila sababu ya kumshukuru Mungu na mchungaji na mama mchungaji kwa ajili ya huduma yenu njema na kwa ajili ya moyo wenu, kwa ajili ya kujitoa kwa ajili yetu na kwa ajili ya kanisa pia. Kwa hiyo naomba niwashukuru na kila mwanamke mmoja mmoja ambaye ameweza kufanikisha shughuli hii. Mungu wa mbinguni awabariki.
Amen. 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 Mungu awabariki sana CMF. Maandiko na wanafunzi.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana asifiwe sana. Basi na sisi tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo, Pastor's Day. Kama sisi viongozi ambao tuko mbele yenu idara ya maandiko, mnavyoona mambo mazuri yanatokea ndani ya kanisa, idara inaendelea kuanzia Januari mpaka tumefikia Disemba. Ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, pia kwa ajili ya mchungaji wetu ambaye anatusaidia tunapokuwa tunataka ushauri, tunapokuwa tunataka kuonana namna ya kuchagua na walimu katika mambo yote. Kwa tunamshukuru mchungaji na mama mchungaji wamefanyika kuwa nguzo katika idara yetu hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi na sisi tumeona tusikae nyuma, tuje angalau tuseme chochote mbele ya kanisa, pia na kuishukuru familia ya mama, baba na mama mchungaji kwa pamoja. Basi mchungaji, tuna zawadi yetu tumeleta kama idara ya maandiko, tunaomba muipokee. Mungu awabariki sana. Asante sana. Asante.
Amen. Wakati idara maandiko na wanafunzi anamalizia, naamini zoni ya Sayuni mtakuwa mmeshajipanga hapo nje. Ikitoka zoni ya Sayuni utafuata zoni ya Galilaya.
Haleluya. Zoni ya Sayuni tupo wengi, wengine wametawanyika. Sisi ndo tuliobaki kuleta habari. Amina. Tunamshukuru Mungu kwa zoni ya Sayuni, tunamshukuru Mungu pia kwa mchungaji wetu pamoja na mama, amekuwa pamoja nasi, amekuwa akituombea, amekuwa akitutembelea, amekuwa akitutia moyo. Amina. Tunayo zawadi kidogo nyingi.
Tunaomba ushauri anatupa, ndio maana tunafanikiwa. Mungu wa mbinguni awabariki sana.
Tie mchungaji ile zawadi ambayo imeandaliwa. Mungu awabariki sana zoni ya Jordan. Mungu awabariki sana zoni ya Jordan. Naomba watoe zoni ya Jordan wakati wanamshika mchungaji mkono.
Awatie nguvu, Mungu aendelee kuwaimarisha na Mungu aendelee kuwatetea, muendelee kusonga mbele. Bwana atakaporudi atawavika taji. Amina.
Amina. Mungu awabariki zoni ya Jerusalem. Naomba watoe kwa wimbo wakati huo. Ebeneza la Amen. Basi tumshangilie Bwana, maana wametambua kwamba baba, mama wana huduma gani, na hakika kuna elements hizo hata kwa watoto humu ndani. Amen. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Naomba watoe kwa wimbo. Au na kitu nataka kuongea?
Bwana Yesu asifiwe. Amina. Na sisi pia tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya kutupa wazazi wazuri, wanatulea kimwili, amekuwa kama baba yetu, mama yetu, lakini pia kama mchungaji na mama mchungaji. Pale tunapokosea wanatuonya, lakini pia wanatuchapa na fimbo. Mungu awabariki sana. Lakini tunafurahi kwa sababu Mungu ametupa wazazi wazuri sana. Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Amin. Na kila sababu ya kumshukuru Mungu. Namuona baba yuko vizuri, amempigania. Na sasa anaenda kumaliza mwaka. Kusimama hapa madhabahuni sio kitu chepesi sana. Anaomba, sina cha kueleza, anamrudishia Mungu heshima.
Amen. Yeye anaona live kule, anaona live kule nyumbani kule. Haya, Mungu awabariki sana. Naomba watoe. Wakati huo vijana siezi mjipange pale. Maana Edi ameshindwa hata kusema, anaomba na nini na kadhalika. Haya, naomba siezi muingie. Vijana mnazo nguvu? Haya, msemaji.
Amina kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Basi kama idara ya CAS vijana mahali hapa JCC, tunayo kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya walezi wetu, wazazi wetu, lakini pia mchungaji wetu na mama mchungaji kwa ajili ya mengi ambayo wanatufanyia kama vijana. Kiukweli sisi ni vijana, lakini wao ni vijana namba moja. Bwana Yesu asifiwe sana, kwa sababu hata kwenye tunapoahidi ahadi zetu za mwaka, wao hawako nyuma, wanaahidi kama vijana kwenye idara na wanatoa kwa ukamilifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ile inaonekana kama hawajatuacha na wako na sisi kabisa kama vijana. Na mchungaji na mama mchungaji, sisi kama vijana tuhakikishie kile ya ushirikiano, na tuko tayari kupokea maelekezo yoyote pale ambapo mtaona mtahitaji kutushauri, tuko tayari kabisa kwa ushauri, na mtakapoona tunahitaji kuboresha kama vijana wenye nguvu, tupo tayari kabisa, na Tumejidhatiti kutumika kwa ajili ya kanisa na kwa ajili ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama vijana sisi tunasema hatuna jambo la kitoto. Kwa hiyo kwenye hii bahasha tuna jambo letu kubwa tu ambalo sio la kitoto kwa kweli. Tumeandaa bahasha ambayo ni nzito na ina mzigo mzuri. Tukisema ina mzigo mzuri, na mzigo mzuri kweli kweli, na tumefanya kwa viwango kuliko miaka mingine. Kwa hiyo wachungaji, sisi tunaomba tuwakabidhi hii bahasha kwa niaba ya vijana. Tunaomba mpokee. Hicho ni kikubwa wala sio kidogo. Ni kikubwa kweli kweli. Asanteni sana.
Amin, amin. Mungu awabariki sana vijana. Tunaomba maneno yenu yawe yaendane sawa sana matendo. Amen. Basi naomba uwatoe vijana.
Na wasalimu wote katika jina la Yesu. Kwanza nikushukuru wewe ambaye uko mahali hapa kwa uvumilivu wako tangu ule mwendo wa saa 2 mpaka saa hii upo mahali hapa. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Lakini nichukue nafasi hii tena kumshukuru Mungu wa mbinguni aliyetusaidia na kutuwezesha. Ni tangu tukio la mwaka jana na leo ni mwaka mwingine tena. Najua kuna wachungaji wengi ambao wamepita katika changamoto nyingi, wengine wameondoka katika maisha haya, wengine huduma zimekufa, wengine bado hawana matumaini kama huduma zinaendelea bado. Kipekee kabisa nasimama mbele za Mungu kumshukuru Mungu wa mbinguni. Yeye ametusaidia kwa mkono wake ulio hodari. Mwanangu Wembe amesema sio kazi nyepesi. Ni kweli sio kazi nyepesi, lakini kwa msaada wa Mungu ametuwezesha. Bwana Yesu asifiwe. Ametutia nguvu. Sio kwamba hatupiti kwenye changamoto kama watu wengine. Unajua changamoto ya mchungaji na mama mchungaji kwenye kanuni za uongozi ni marufuku kuaga kueleza washirika wako matatizo. Yaani kuna vingine utasema, lakini kuna vingine unasema hivi nakufa na Mungu wangu. Sasa vile unavyosema hivi nakufa na Mungu wangu, yaani hivyo ndio unamhitaji Mungu akutokee. Lakini tunamshukuru Bwana kwa kuwa ni mwaminifu sana. Hata pale tuliposema Bwana tunakuita wewe, Mungu alituonekania. Napenda nimpongeze sana mume wangu pia. Mpaka saa nyingine namwambiaga wewe mume wangu, sasa wewe kila siku unaingia nyumbani saa 3 saa ngapi? Nikakumbuka siku moja Mama Masawa alishasema huyo mume sio wako mwenyewe. Tena kuna siku unaweza ukawa unaumwa akakuacha unaumwa, ukashangaa akawafuata washirika. Nilikuwa ndo nimeolewa nikasema sasa hii kazi mimi nitaiweza kweli? Lakini ni ukweli halisi, safari inapoendelea kuna wakati mwingine unamhitaji lakini anahitajika zaidi na watu wengine. Nimpongeze, amekuwa akijitoa pasipo kuchoka. Na tena wakati mwingine anachoka, lakini wakati mwingine namwambia bado endelea, Yesu yuko pamoja na wewe. Amefanya kwa uaminifu pale Mungu alipomwezesha. Kwa hiyo mchungaji, kwa niaba ya familia yako au watoto walioko hapa nyuma yetu, mimi nasimama kama mama yao. Tunakupongeza kama baba, tunakuambia Mungu akubariki. Kazi yako ni njema, usipozimia moyo utavuna. Lakini tuwashukuru pia wazee wetu wa kanisa, wamekuwa ni watu wema pamoja na sisi, wamekuwa wakitumika pamoja na sisi, wamekuwa wakijali nyumba ya mchungaji. Wakati mwingine shida za mchungaji zinakuwa ni za kwao. Mimi ninaomba tu muwapigie makofi matatu hawa wazee. Wazee, Mungu awabariki. Hatuna cha kusema, kazi yenu ni njema. Najua mnao usaidizi mkubwa wa kutushauri na mambo mengine kama hayo. Mmekuwa mkifanya hivyo kwa moyo wa kupenda kabisa. Na sisi hatuna cha kuwalipa, hata tukisema tulipe hatuna uwezo wa kulipa. Lakini Mungu huwa anamlipa mtu kadri ya matendo yake na sawasawa na wema aliyoutenda. Kwa hiyo Mungu awabariki pamoja na familia zenu wote. Tunawashukuru kanisa, idara zote. Idara zote CA, wanawake, vijana, watoto, maandiko na wanafunzi, na idara gani tena, na zoni zote, bila kusahau yani zoni zote nne. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Nikisema niongee ni mengi, lakini nawashukuru. Asanteni kwa moyo wenu wa kutupenda. Yaani nimeuona upendo usiokuwa wa kawaida ya watu kujitoa kwa ajili yetu, kwa sababu hii kazi mimi naamini ni kazi ya Mungu. Ingetosha kusema huyo anayemtumikia awalipe, lakini nyie mmetoa muda wenu, mmetoa mali zenu, mmetuombea, mmetutia moyo wakati mwingine. Baba wa mbinguni awakumbuke kwenye ufalme wake na hapa duniani awazidishie mara 100. Asanteni sana. Mungu awabariki sana sana sana. Amen.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hii siku ya Pastor's Day ilianza siku nyingi sana, lakini hatukuwa tunaifanya hapa kanisani miaka ya nyuma. Kwa nini? Nafikiri mpaka alipokuja kina Mzee Haule au kina Haule, na baadaye ndo tukaanza kufanya tena baada ya wenyewe ku. Unajua kwa nini? Kwa sababu kwanza nilikuwa nafikiria mimi ni nani mpaka watu wafanye kwa, yani kwa naogopa kwanza, yani hata kuzungumza ilikuwa kidogo kwangu ni ngumu sana. Na niseme kwamba Paulo akasema ni vyombo tena vya udongo, wakati mwingine visivyo hata na faida yeyote. Sasa kuna mtu alinitumia message jana usiku akanambia, mchungaji, na Mungu akubariki sana kwa kazi ambayo umekuwa ukifanya. Nakumbuka nilimjibu nikamwambia, wewe umekuwa ni Haruni na Joshua na Huri kwenye maisha yangu, nisingefika hapa kama sio wewe. Sasa yeye alikuwa sawa, aliandika message kwenye simu yangu usiku kwenye saa 5 hivi, akawa ananitia moyo. Sasa mimi niseme tena kwenu, kuanzia kwa wazee wangu wa kanisa, kwamba hata Joshua, hata Musa, kama Huri asingepatikana wa kuinua mikono ya Musa, asingeweza chochote. Wala yule mkwe wa Musa anaitwa Yethiro, kama asingepatikana kumshauri Musa na kumtia moyo Musa, labda Musa angekufa mapema sana. Kwa maana yake nini? Katika uongozi wa Musa, Yethiro yule mzee, ingawa haonekani sana kwenye mbele ya macho ya Musa, kila alikuwa na sehemu kubwa sana kwenye maongozi ya Musa. Niseme tuko hapa pamoja, lakini niseme bila ninyi tusingefika hapa. Nimshukuru sana mke wangu kwa jinsi ambavyo amekuwa akinitia moyo, amekuwa akinitia. Kuna wakati ananiambia, bwana hutoki huku ndani, kwa sababu wakati unaweza ukaamka umechoka hata kuinuka. Kwa ile wiki la mkutano nimetoka, yani hata nyama mwili wote unagoma. Na bahati mbaya akawa ameenda kwenye mkutano. Yaani watu wangu wanajajamkia tu, anaenda wenyewe na mwili unagoma kuamka kitandani. Ukitoka tu unashindwa cha kufanya. Lakini niseme tu kwamba ni Mungu ambaye amekuwa akinisaidia, lakini ukiacha Mungu kunisaidia mimi, lakini Mungu amekuwa akiwatumia ninyi sana katika mambo mengi. Kwa hiyo nimshukuru Mungu, nimshukuru mke wangu, nishukuru wazee wangu wa kanisa, wamekuwa pamoja na mimi, wamenivumilia mengi, kama vile mke wangu amenivumilia mengi na watoto wangu wamenivumilia mengi, hata wazee wangu najua wamenivumilia mengi sana. Namshukuru Mungu kwa ajili ya wazee wangu hao. Mungu wa mbinguni awabariki. Mashemasi wangu, mzee Mwakifuna ameshakimbia. Mungu akubariki sana shemasi wangu Mwakifuna na mashemasi wangu wote wa Yordani, Galilaya. Mbele amesema moyo wangu huko, niseme moyo wangu huko JCC. Jamani, Bwana asifiwe. Ila kweli wakati mwingine ukifanya vitu vinavyogusa, sasa hivi nikimuuliza mzee ule ana watoto, mna watoto wangapi mzee? Kuna mtoto fulani anamgusa gusaga. Ila kibinadamu, ila kweli kwa niseme tu kwamba jamani, Yordani, Galilaya, Sayuni, Yerusalemu, Mungu wa mbinguni awabariki sana. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa hiyo sina cha kujivuna kwa namna yeyote.
Jamani amina. Jamani amina. Jamani amina. Niombe, naomba nimshukuru Mungu kwa ajili yako. Baba yangu na Mungu mkuu, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya watu wako wazuri ambao Bwana umenipa katika huduma na katika kazi ambayo umenipa mahali hapa. Ninajua ya kwamba Mungu uliwajua wanaume hawa, uliwajua wanawake hawa, uliwajua vijana hawa, uliwajua watoto hawa. E Mungu wa pekee, na kutukuza Mungu mwema na kubariki Adonai Jehova, usiyeshindwa, usiyelala, kama Yoshua, kama Huri, kama Haruni. Bwana uliwainua kwa ajili ya Musa, nami nasema leo umeinua wazee wangu wa kanisa, mashemasi wangu wote, viongozi wangu wa idara na washirika wote na viongozi wote. Bwana umewainua kwa ajili ya kutusaidia, kututia moyo kwa ajili ya kazi hii kubwa hapo umenipa mahali hapa na mke wangu. Baba, pokea utukufu na sifa. Asante kwa jinsi ambavyo wamethamini kazi yetu, wamethamini kujitoa kwetu, wamethamini wito wetu Bwana. Ndio maana wako mpaka sasa mahali hapa mchana wa leo, hawajaenda nyumbani. Mwokozi, naomba uwabariki. Sina chakula cha kuwapa mfalme, watatoka mahali hapa watakwenda nyumbani. Nachoweza kutamka mbele zako Bwana kama neno linavyoniambia ya kwamba nitamke baraka juu yao, nami natamka baraka za kumiminika zisizozuiwa na chochote Bwana juu ya mwanamke na mwanaume huyu katika jina la Yesu. Wabariki Mungu wa mwema, ili kwamba neema yako ikatoshe. Ninajua Jehova Rafa, Mungu mwenye enzi, hakuna kwenye maandiko matakatifu watu waliojitoa kuwatia moyo watumishi wako. Na mkumbuka yule mama kahaba ambaye Bwana aliwaficha kina Yoshua hata wakuweza kuangamizwa na wale wenyeji wa mji ule, lakini Bwana ulipotuma watu wako kuteketeza na kuangamiza watu wa mji ule, yule baba, yule mama kahaba, Jehova aliponywa, yule mama alihifadhiwa kwa kuwa aliwahifadhi watoto wako na watumishi wako. Ndivyo Mungu wa pekee ulivyosema pia kwamba anayemtunza nabii anapokea baraka za kinabii. Nami mchana huo leo natamka baraka za kinabii, baraka za kitume, baraka za kichungaji, baraka za kiwalimu, baraka za kila namna zimiminike juu ya watu wako hawa. Usiwaache, usiwapungukie, ukae pamoja nao pale wanapotoa muda wao, wanapotoa fedha zao, wanapotoa hali zote kwa ajili yetu, kwa ajili yangu, kwa ajili ya kanisa lako la mahali hapa. Yesu akumbuke, Yesu abariki, Yesu atunze katika jina la Yesu. Usiache alaye aweze kula baraka zao, alaye asile afya zao katika jina la Yesu. Nikienda kumkomesha na kumsambaratisha kwa damu na kwa moto wa Roho Mtakatifu. Bwana, uwalinde watu hawa, uwatetee watu hawa, wapiganie watu hawa, wazee wangu wa kanisa na wote ambao tumetumika nao mahali hapa. E Bwana, neema yako Roho Mtakatifu isiwapungukie. Nami nawakabidhi kwako Yesu, ili kwamba wanapoenda kumaliza mwaka huu wamalize kwa nguvu na uweza na mamlaka makuu mno katika jina la Yesu. Na wanapoenda kupokea mwaka mpya, Roho Mtakatifu, ninaamini kupokea mwaka wenye nguvu na mabadiliko makubwa, baraka kubwa katika viwango vikubwa zaidi katika jina la Yesu. Asante Mungu mwema, nami nawabariki watu wako katika jina la Yesu aliye Bwana Mwokozi wetu. Naomba nikiamini na kushukuru, na mtu mmoja aseme amen.